Msiwe na shaka, serikali tunafanya kazi kama wamoja. Anapofika waziri sehemu kama hii Kirongwe, hata kama kuna changamoto nyingine, tuna serikali tunawajibika kwa pamoja. Nimezichukua, tazifikisha kwa wenzangu ili tuweze kuzifanyia kazi, zikiwemo changamoto za bandari. Lakini kwenye swala la bandari, nipongeze jitihada ambazo tayari zimefanyika. Nimeambiwa tuko katika hatua nzuri ya kubainisha maeneo, eneo la Tumbuju pamoja na hapa Kirongwe, urasimishaji wa maeneo haya ili hatua nyingine za uendelezaji ziweze kuendelea. Lakini hili nalo nalichukua, talifikisha kwa kakaangu, pacha wangu Mheshimiwa Profesa Mbarawa, waziri wa uchukuzi, ili yaweze kufanyiwa kazi. Kirongwe oye! Ndugu wananchi, leo nimekuja na jembe lenu Mheshimiwa Kipanga. Mheshimiwa Kipanga nimefanya kazi naye, nimeshuhudia tukiwa kwenye vikao ndani ya serikali namna ambavyo amekuwa akiwasemea wananchi wa jimbo la Mafia. Na changamoto nyingine alikuwa anazitaja kwenye vikao ambavyo sikujua kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja kunikabidhi ili nitatue changamoto ambazo Mheshimiwa Kipanga amekuwa akimletea. Cha kwanza kabla sijaendelea, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anajua niko hapa wilaya ya Mafia, anawasalimia sana Mheshimiwa Rais. Yapo masuala ambayo Mheshimiwa Kipanga amekuwa akimsumbua nayo katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais akanielekeza, utakapokuwa ndani ya wilaya ya Mafia kashughulike na mabarabara yako niliyokukabidhi utatue. Lakini vile vile hata swala la kivuko, pamoja na fedha ambazo tumeziwekeza katika kuwapa huduma ya kivuko cha MV Kilindoni, Mheshimiwa Rais anataka wanamafia mpate huduma bora ya kivuko hicho. Kwa hiyo nilipofika asubuhi, pamoja na mambo ambayo maeneo ambayo nimetembelea, nimeingia ndani ya kivuko nikakuta abiria wameshapakia mizigo mle, mvua ilikuwa inanyesha. Eneo ambalo linatakiwa liwe la kupakia mizigo, mvua inanyesha. Kwa hiyo ili mjasiriamali mali yake isiharibike, iwe ni kiroba cha unga, sukari, wanalazimika kuyaweka sehemu ambapo abiria wanakaa. Kwa hiyo mzigo na abiria wote wanakaa mle ndani. Nimewambia si sawa. Meli hii ilijengwa ili abiria waende raha mstarehe wakiwa mle ndani na eneo la mizigo likiwa na mizigo. Pale pale nimepiga simu, nimemwelekeza mtendaji mkuu wa TEMESA ndani ya wiki moja vile vifaa ambavyo vilikuwa vimekosa sehemu ya kuweka mizigo, hata mvua inaponyesha maji yapite chini ya zile paleti, mzigo wa mjasiriamali ubaki salama na maturubai yawepo ya kutosha. Haitapita wiki moja vifaa hivyo vitakuwa vimekuja ili kivuko chetu cha MV Kilindoni kiweze kutoa huduma bora kwa abiria, lakini hata wajasiriamali ambao mnaenda kuhemea upande wa bara kuja hapa Mafia. Kwa jambo hilo tunaenda kuliboresha ili mpate huduma iliyo nzuri. Kirongwe oye! Sambamba na huduma za vivuko, kimetajwa kivuko cha pili. Ziara yangu huku baada ya kutoka, ninaenda kuweka msukumo na kivuko kile kikamilike, kije kiwape huduma. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua usafiri wa kivuko ni maisha yenu hapa Mafia. Hakuna namna nyingine ya kuingia Mafia na kutoka Mafia bila kuwa na kivuko cha kwenda kule Nyamisati. Kwa hiyo ndugu wananchi, pamoja na mambo mengine ambayo nimeyataja yaliyonileta, lakini hata kwenye uboreshaji wa vivuko tunaenda kujipanga vizuri. Na kivuko cha pili najua Changamoto hasa iko kwenye malipo. Nitakapoenda wizarani tutaiweka kwenye kipaumbele kikubwa, mkandarasi anayekijenga apate fedha kikamilike ili kije kuwapa huduma. Nchi hii ni kubwa, mahitaji ni mengi, lakini wanamafia mlichagua kimkakati, mlimchagua mbunge ambaye pia ameaminika ndani ya serikali, Mheshimiwa Kipanga. Mheshimiwa Kipanga, kama nilivyowaambia, hata masuala ya vivuko amekuwa akinisumbua toka nimekuja kwenye hii wizara. Mimi naambia Mheshimiwa Kipanga kivuko sikipo, akasema ndiyo kipo, lakini wananchi wangu wanastahili huduma iliyo bora. Na kweli nilivyokuja nimejionea changamoto ambazo wananchi mnakabiliana nazo, tumezirekebisha. Lakini yote haya ni kwa sababu mna mbunge ambaye ni mfuatiliaji, lakini anajenga mahusiano mazuri ndani ya serikali kwa ajili ya wanamafia. Lakini vile vile mna mbunge, maana tunachaguaga ndugu zangu, hata sasa hivi wakisema tuchague tutachagua, lakini ni mara ngapi unampata mbunge ambaye pia anaaminiwa na kupewa majukumu mengine, na majukumu hayo yanawasaidia katika yeye akienda kuhemea lile kapu ambalo analibeba hivi sasa ni kubwa kuliko kapu ambalo ni maana. Mimi mwenyewe kule Karagwe wazee wangu na mama zangu wasingenipa ushirikiano jimboni nikafanya vizuri, Mheshimiwa Rais asingekuweza kunipa majukumu mengine, na wakati jimboni kule unayumba. Tumeelewana ndugu zangu? Nyinyi mmebahatika, ile tu mmemchagua amekuwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia mpaka hivi sasa. Mimi nilikaa kama miaka 4 kabla sijapewa majukumu haya nilionayo, lakini nilianza kama yeye, kama naibu waziri. Baadaye ikampendeza Mheshimiwa Rais akanipa majukumu mengine. Sasa wazee wangu na mama zangu kule Karagwe wasingenipa ushirikiano nikaweza kutatua changamoto za wananchi katika nafasi ya unaibu waziri, nikaweza kuihudumu vizuri. Bila malezi yao nisingefika hapa. Tumeelewana ndugu zangu? Mheshimiwa Kipanga mkiendelea kumlea, hatujui ya Mwenyezi Mungu ya kesho. Lakini vile vile si mara zote unamchagua mtu pia anatunukiwa hiki ambacho Mheshimiwa Kipanga ametunukiwa. Na heshima ambayo Mheshimiwa Rais amempa si ya kwake, ni ya wanamafia, kwa sababu kisemeo hicho hicho ndicho anachokitumia kwa ajili ya kuwatafutia na kutatua changamoto zinazowasibu. Kwa sisi ambaye tumefanya naye kazi Mheshimiwa Kipanga, kwa kweli wanamafia mlimpata mbunge anatosha na chenji inabaki. Chenji inabaki kwa namna gani? Barabara ya kutoka Kilindoni kuja huku kaskazini, Rasi Mkumbi, imekuwa ikitengenezwa kidogo kidogo mno, lakini na hiyo kidogo tumshukuru Mheshimiwa Rais. Zipo kilomita 2 na kilomita 2 na kilomita 2.1. Mheshimiwa Rais kwenye barabara ya kutoka mjini kuja huku kaskazini alitupatia bilioni 2.9 kujenga kipande cha kilomita 2.1 ambacho nimekikagua kimekamilika. Lakini pia tumetembelea barabara ya Kilindoni Utende. Sasa ndugu zangu wana Mafia, nyinyi ambao mmekaa hapa Mafia miaka yote,